Fanya mchezo mtu alioshiba imani, sio maskhara, kama ataweza. Leo ukasikia mwanamke sijui kaolewa na kafiri na yeye Muislamu, mwanamume sijui kaoa mwanamke wa kikafiri, eti anachofuata nini? Vijipesa pesa. Tena akija mitaani kama humu ana mwanamke wa kizungu, watu wote shingo feni. Jamaa, yule tena kashaukata yule tena ndo kana kwenda Ulaya tu yule. Na Ulaya kwenda motoni. Pengine ataanza kwenda motoni kabla hajaenda Ulaya, au atakwenda Ulaya kwanza alafu ende motoni. Ndio. La yaghurannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Narejea kule Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa usibabaike makafiri kuranda kwao katika mji ukaona kwamba wamefanikiwa kuzunguka huku na kule. Mataun qalilu, hizo ni starehe za muda mchache. Thumma maawahum jahannam, kisha mafikio yao au motoni. Wa bi'sal mihad, Mwenyezi Mungu anasema ni pahala pabaya kabisa kufikia viumbe. Kwa hiyo utawaona wana starehe, lakini starehe zao ni za muda mchache. Leo tukiwaona watu wanapiga kelele, wanaona no, hawa wameshafaidi, hawatoacha kukupigeni vita mpaka wakutoweni kwenye dini yenu, mpaka wahakikishe kwamba sisi dini yetu siyo ile ambayo inayotakiwa tuwe nayo. Na hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio maana akasema kutaka kwamba lazima tupambane nao kiimani, sio kwamba kwa mapambano. Wakitaka mapambano mengine yapo, lakini kwanza tunakwenda nao kiimani, tunawafanyia dawa, tunawafikishia ujumbe, kwa sababu makafiri wana fitna. Wal fitnatu akbaru min al-qatl, fitna ya makafiri ni mbaya zaidi kuliko ukiyatizama mauaji. Fitna yao ni mbaya zaidi. Hivi sasa Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanauana kwa sababu ya fitna ya makafiri. Waislamu hatupendani kwa sababu ya fitna ya makafiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hiyo fitna yao, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u,